Tupate shajara ya siku.
Mimi nikisikia pahali yote kazi iko, bora si ya kuuza madawa ya kulevya, hawa vijana nitawapeleka hata kama huko Haiti, lazima tukuwe na NYS mpaka huko Haiti, mpaka sababu ndio vijana wetu wapate kazi. Kwa sababu hivyo, wakati huu PS wa crops mchapakazi aliniita akaniambia mahindi itapotelea kwa shamba. Nikamuuliza mahindi kiasi gani? Akaniambia mahindi acres 6,000 acres. Nikasema sio tu vijana watakuja, hata mimi nitakuja na nivune mahindi na nilipwe, na hata hawa walipwe, hakuna ya bure. Saa hii tuna recruit 10,000 servicemen and women kila mwaka. Mwaka huu rais ametusaidia, ametupatia pesa, tuna recruit 20,000. Ikifika mwaka ujao 40,000, mwaka ingine 60,000. By 2027 tuta recruit 100,000 NYS every year. Na nimesema tu hata watu ambao wataandikwa kazi kwa serikali, kwanza unaingia NYS unapata adabu, eh? Ndio ukitoka huko kwanza, nikiona mtu huko anaitisha hongo huko nje na umuuliza Director General wa NYS, huyu mtu ndio ulimfunza namna hiyo?